Ilikuwa kama daktari alishamuongelesha.
Turejee huko ama tuende kaunti ya Kwale ambapo ili kuonyesha utendakazi wa maofisa wa serikali kwa umma, huduma kwa umma, wale wanaochelewa au kukosa kufika afisini wametahadharishwa dhidi ya kuondolewa kwenye daftari la wafanyakazi wa serikali, wakionywa kutajwa kuwa wafanyakazi hewa. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa utendakazi wa umma Geoffrey Ruku aliyefanya ziara ya ghafla katika ofisi za serikali huko Ukunda mapema hii leo na kuwafungia nje ya ofisi waliofika kuchelewa. Ruku, ambaye amekashifu ulegevu na utepetevu kati ya maafisa wa umma, amewapa jukumu wanaosimamia ofisi hizo kuhakikisha utendakazi unaafikiwa ipasavyo.
The people to deliver services to the people of the Republic of Kenya is not the president alone. It's not the minister alone. It is all those people who are in offices from our division level to sub-county level, to location level, to county level, to the regional level, even to those headquarter offices in Nairobi and other places. Because we are brought by the government of Kenya on behalf of the people of Kenya. When you are employed, you are qualified to do whatever you are doing in these offices, and we are not doing it, then tunaanza kusema rais hafanyi kazi. Rais atakuja hapa Nyeri kufanya kazi. Rais ataingia kupatiana IDs. Rais ataingia sijui these other county education offices which are empty.
Samahani, taarifa hii.